Tayari ametoka. Mfuatilie.
Hapo moja kwa moja Pipi amejichanganya sana, kitu ambacho hajui yupo kwenye mchezo na mchezo huo unachezwa na Rosie ambaye ndiye aliyeweza kuwaona moja kwa moja wakikisi njiani. Basi kitu ambacho anakwenda kukifanya hapo ni kumthibitishia tu huyo ambaye ni Maya aweze kuona kwamba kweli Rosie alichokisema ni cha kweli. Lakini pia kama ulivyotazama na kuweza kusikia ni kwamba moja kwa moja Rosie aliweza kutupa jiwe kichakani. Kumbuka mtu anapotupa jiwe kichakani litakayemkuta ndo huyo anakimbia, au tuseme ni kwamba Maya alichoma kichaka. Kwa hivyo akichoma kichaka yote yule anakimbia. Alichoma kichaka kwa kumwambia kwamba pale unapomshauri mtu kwenye mapenzi basi ni sawa na unataka kumuibia mpenzi wake, na ukimsikiliza na nini basi utagundua kuna kitu ambacho alikuwa akimaanisha, japokuwa hakutaka kumweka wazi sana ukweli na uhalisia, kwa sababu walikuwa wanajua mipango yao walioipanga na Maya kwa ajili ya kuweza kumkamata. Kwa hivyo hicho kitu ndicho ambacho wanachokifuatilia. Basi moja kwa moja niko hapa kuweza kukaribisha na mimi nitakufahamisha juu ya kile kitakachojiri. Kikubwa pia tukipata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina tukizungumza mambo machache. Kumbuka tamthilia hii inarushwa kila siku kupitia chaneli ya Donta TV, lakini hapa tunapata nafasi moja kwa moja Bongo Movie Network ya kukupatia uchambuzi kwa kina, hasa tukijadili mambo kadhaa ambayo yameweza kujili. Basi na moja kwa moja nikualike nikwambie tu kwamba kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi hakikisha unaungana na sisi moja kwa moja kwa kubonyeza neno subscribe. Hapo utakuwa umefanya kitu cha msingi na cha maana kabisa. Basi nikualike moja kwa moja kama nilivyokujuza, hii ni Bongo Movie Network. Bonyeza neno subscribe kisha tuweze kukanyaga mafuta na kuweza kusonga mbele, hasa kwa kutazama uchambuzi kwa kina. Je, ni yapi yaliyojiri? Moja kwa moja kama tulivyoona, kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia tamthilia hii, basi bila shaka utakuja kuielewa na kuiona ni moja kati ya tamthilia bora kabisa. Tuliweza kuona moja kwa moja huyo ambaye akiwa ni Tina akiongea na rafiki yake Amina, ambapo tumeweza kuona kwamba wameweza kukubaliana waweze kwenda kwa Nelly. Ni kweli kwamba mawazo yao yapo sahihi, Kelvin yupo kwa Nelly, lakini kikubwa ni kwamba je, Kelvin atakubali kweli kuweza kuondoka pale aweze kurudi nyumbani? Kitu ambacho inabidi waweze kujipanga haswa, waweze kwenda na pointi za kutosha na nondo za kutosha na maelezo ya kutosha, lakini bado kuna kazi kubwa sana. Sasa huko tukiendelea ni kwamba mambo yanazidi kupamba moto. Kama nilivyokujuza, hii ni miongoni mwa tamthilia ambao inakwenda kuwa moja kati ya tamthilia kubwa sana na nzuri na pendwa zaidi, kutokana na juu ya kile ambacho kilichojiri na script nzima ambayo mimi naifahamu jinsi ilivyo, ambapo jinsi itakavyokuwa. Hakika matukio yanakwenda kuwa mazuri na matamu kabisa. Ama hakika kama umekuwa ni miongoni mwa wapenzi na wafuatiliaji wa Donta au huyu Kelvin, bila shaka utajua kuna vitu vya kitofauti ambavyo anavyo, hasa katika upande wa uongozaji wa tamthilia. Zimekuwa zikiwa na matukio makubwa sana, ambayo kitu cha kushangaza ambacho huwa mimi nampa shauti nyingi na saluti kubwa sana ni kwa upande wa movie kujitosheleza, huku ikiwa na waigizaji wachache sana. Kwa mfano, hii movie ya Bado Natafuta ina watu 10 tu. 10 tu ndio wamo humu. Labda nikutajie ndipo utakapoamini. Kwanza yupo Kelvin mwenyewe namba 1, Tina namba 1. Hapa nawataja, hizi ndizo nafasi ambazo zipo na ndivyo ambavyo wanashika nafasi kama waigizaji wakuu. Ambapo mwigizaji mkuu ni Kelvin, mwingine ni Tina, anafuatia Amina, halafu anafuata mamake na Tina. Yupo Tom humo ndani, yupo Maya, yupo Anna, yupo Lisa, yupo Lisa Abel ambaye huyu ni Loveness ambaye atakuja kutokea mbeleni kabisa. Loveness atakuja kuonekana mbeleni, kwa sasa hatutamuona, lakini kuna kitu kinaunganishwa hapo, halafu Loveness aje akutane pamoja na Kelvin. Sasa kitu kingine ni kwamba yupo Zuu mfanyakazi, yupo Nelly pamoja na Rosie. Hao ndio ambao wanaigiza hii movie. Na imani kubwa unafurahia sana, lakini nikwambie tu kwamba movie hii inarushwa fasta fasta ili kusudi mwigizaji mwingine ambaye ni Loveness aweze kuonekana. Kwa hivyo huko mbele zaidi Loveness anakuja kutokea na ataonekana vizuri kabisa. Kwa hivyo hicho ndicho kitu kizuri na jambo jema kabisa kwa wale wapenzi wafuatiliaji wa tamthilia hii. Nikwambie tu kwamba Loveness na yeye yupo. Kwa wale ambao walikuwa wanauliza kwamba Loveness, lakini yupo, ndiye atakayekuwa mbadala wa penzi la Kelvin, atakayekuja kumfuta machozi Kelvin na kumfanya aweze kujisikia furaha kabisa, tofauti na kule ambapo alipokuwa akiishi. Ama Ni moja kati ya tamthilia nzuri kabisa ambayo hutaki kuweza kuikosa. Cha msingi ni kwamba hakikisha unaifuatilia kuwa wa kwanza kabisa kuweza kuifuatilia. Kama unavyojua mambo ni mazuri na yanakwenda kunoga. Hasa tuweze kuendelea zaidi hasa katika upande wa uchambuzi, hasa nikikufahamisha updates kamili juu ya kile kinachoendelea. Nelly bana kaingia kwenye mtego mzito, lakini kakutana na Kelvin, kamwambia ukweli, kamchana ukweli wote na uhalisia juu ya kile kinachoendelea, kampatia madhara ambayo yatakuja kujitokeza endapo kama ataendeleza hiki kitu. Ilibidi aweze kumkataza kabisa yule ambaye tunamfahamu mdada ambaye ni Pipi. Pipi ni mtu hatari sana ambaye mara tu baada ya bomu kulipuka. Lakini hii inaweza ikawa ni advantage kubwa sana. Bila shaka huenda kuna wachache wakanielewa. Hapa inaweza ikawa ni advantage kubwa sana kwa upande wa Nelly kama akiamua kuitumia mapema kabisa kuweza kumpatia taarifa rafiki yake yule ambaye ni Maya. Akienda kumwambia kwamba sababu kubwa ya yeye kuwa hivyo basi rafiki yake ndio chanzo. Kwa hivyo hii inaweza ikamsaidia, japo bado mambo ni mazito sana, kwa sababu tayari mipango imekamilika kuweza kumnasa huyu ambaye ni Pipi. Wanakwenda kumkamata Maya, anakwenda kumkamata na kuweza kumuona wazi wazi akielekea nyumbani kwa Nelly, kitu ambacho kama unavyojua tayari Nelly ameshakwisha kuambiwa kwamba asikubali huyu ambaye ni Pipi aje pale nyumbani, asikubali hata kidogo. Akikubali maana yake atakuwa amejiingiza kwenye msala mzito ambao mwisho wa siku kutoboa ni vigumu sana, kwa sababu ameweza kupewa mfano kwamba alimkuta akiwa amelala juu. Maana yake hii inamaanisha Nelly amekubali kabisa Pipi aweze kuwa juu yake, kitu ambacho ni mfano mzuri sana hata jinsi ambavyo jinsi Kevin alivyoambiwa baki, alafu tuliweza kumuona Pipi akimwambia kwamba Nelly nipeleke, achana na huyu, naomba nipeleke, unisindikize, unitoe, kitu ambacho tuliweza kuona alimpeleka na kumtoa nje kisha akamkisi. Nelly kuna vitu ambavyo hajaelewa ambavyo inabidi aweze kuvishtukia mapema, anaweza kujikuta anaingia kwenye matatizo makubwa. Lakini mapya zaidi na kikubwa ni kwamba tamthilia hii inazidi kupamba moto, hasa mambo ikiwa ni moto zaidi. Kwa kweli ni kwamba tunakwenda kumuona Kelvin akikutana na Tina tena kwa mara nyingine wakitibuana, lakini mapya kabisa na zaidi tutakwenda kushuhudia jinsi ambavyo anavyokamatwa huyu ambaye ni binti ambaye ni Rosie, ambaye ni huyu ambaye mpango uliochorwa na Rosie wa kumkamata Pipi, ambapo anakwenda kukamatwa na Maya. Basi mambo mengi zaidi nitakujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuweza kuwa na mimi.
The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Hili ni tatizo kubwa sana kwa Pipi kwa sababu rafiki yake na Maya ameweza kumuona, Lakini kumbuka huyo rafiki yake na Maya alimwambia kwamba Maya kwamba kikulacho kinguoni mwako, manake alikuwa ameshakwisha kuziona dalili kadhaa na sasa ameweza kujithibitishia. Kwa hivyo kwa sasa hata akimwambia moja kwa moja Maya kwamba hawa watu wana mahusiano, basi itakuwa ni rahisi kuweza kumuelewa, lakini pia italeta pressure sana kwa upande wa Pipi, kwa sababu Pipi tunakumbuka kabisa ndio hivyo anaishi kwa Maya, kwa hivyo anamtegea Maya kwa kila kitu, lakini ndio hivyo anamwibia mpenzi huyu hapa. Kwa hivyo hii inaweza ikawa msaada mkubwa sana kwa upande wa huyu kijana ambaye ni Nelly, kama anahitaji aweze kuendelea na mpenzi wake Maya. Hii pia inawezekana ni sababu kubwa sana kwamba sababu kubwa iliyosababisha aweze kuachana ni Pipi, lakini pia hii inaweza kuleta shida kwa upande pia wa Maya kwa sababu rafiki yake ndio kasababisha haya. Lakini yote kwa yote bado tupo hasa kwa upande wa Mr. Kelvin. Kelvin ameonekana kushangaa sana na kucheka na kuona kwamba ya kwake ni madogo. Ameona kwamba ya kwake kidogo yana nafuu kwa sababu ameweza kuona jambo ambalo limemshangaza. Je, unahisi atamwambiaje Nelly? Wataongea nini kuhusiana na Nelly, au Nelly atamdanganya vipi? Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambapo utapata nafasi ya kuweza kupata uchambuzi kwa kina. Kitu cha msingi ni kwamba kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufika hapa, basi nikwambie tu kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Baada ya hao machache, basi nikualike moja kwa moja kama nilivyokujuza, hii ni Bongo Movie Network, na hapa tupata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia matukio kadhaa, lakini kitu kikubwa zaidi hii ikiwa ni Bongo Movie Network, yani Bongo Mtandao. Sisi mtandao wetu ni kuweza kufahamisha yale yaliyopo nyuma ya pazia, lakini pia kujuza yale yajayo, ni kipi kilichopo kwenye script, ni yapi yanayokuja, lengo kubwa ikiwa kuweza kukupa uhondo na kuweza kukupa uhalisia, ili kusudi pale utakapotazama episode ujue ni kipi kinachojiri. Tumeweza kutazama katika hatua iliyopita matukio mengi kweli kweli, hasa tukijaribu kutazama jinsi gani ambavyo sini iliyopita aliweza kuondoka mzee mkubwa ambaye ni Kelvin, lakini pia kuondoka kwake inaonekana na mawazo, lakini sidhani kama na mawazo hayo ambayo Nelly alikuwa anayafikiria. Mawazo yake ni kwamba jinsi gani ataweza kupata kazi, lakini huenda anawaza mambo gani yanamuumiza. Lakini Tina anakumbuka kabisa na anampenda kweli kweli. Kumbuka Tina akijaribu kutazama jinsi ilivyokuwa ni kwamba alisema yeye mwenyewe kwamba huyu ambaye ni Kevin ameweza kuhakikisha anampambania, amemsomesha, alikuwa anamsaidia ada pale ambapo anakosa kipindi yupo chuo, kwa hivyo akampambania. Kwa hivyo kwa upande wa kazi alionayo, kwa hivyo kuna asilimia kubwa sana ya msaada mkubwa kutoka kwa Kelvin. Kwa hivyo ndio maana kitu ambacho kinamuuma sana kinamuumiza, lakini yeye kataka yeye. Kumbuka maneno aliyokuwa anamwambia yalikuwa ni mazito na anaumiza sana. Unajua, unaweza ukaa upo na mtu fulani lakini hujui umuhimu wake, ukafikiria labda yeye anakutegemea sana wewe, lakini mwisho wa siku baada ya kumuonesha dharau akaondoka, kitu ambacho kinaweza kisababisha na kujiona kwamba ulichokifanya ni nini. Hii kwa wale waliokaa kwa ndugu basi wanaweza kanielewa. Unaweza kuwa umekaa kwa ndugu anakutesa na kutesa, lakini mwisho wa siku baada ya kuwa umefanikiwa basi anaumia sana juu ya yale aliyokutendea. Ndio kitu ambacho kimemkuta sana huyu ambaye ni Tina juu ya yale aliyomtendea, kwa hivyo anabakia kuumia sana kinoma noma. Kwa hivyo hapo ni kwamba hili penzi litarejea tena, lakini kuna namna litakavyorejea, nitakufahamisha ni kipi kitakachojiri. Lakini kwa upande wa Nelly na Kelvin huku mambo yatakuwa ni moto sana, hasa kwa upande wa kuweza kucheka na kufurahisha sana, kwa sababu yaliyojiri ameweza kuyaona, lakini pia ukweli ni kwamba walishakwisha kulala na Nelly pamoja na huyu Pipi walishakwisha kulala. Lakini kikubwa zaidi kuna mipango ambayo inaandaliwa hasa ya kuweza kumleta huyu ambaye kumleta yule mwamba ambaye ni Tom ambaye alishirikiana kipindi kile. Kumbuka huo mchezo au hii plani anaifanya huyo ambaye ni Amina. Amina ndiye anafanya plani zote, lakini ameshakwisha kumwambia yule Tom aje ofisini na ajifanye kama ametoka nje ya nchi, lakini pia ameshapewa maelekezo kwamba hali yake sio nzuri huyu Tina, kwa hivyo atakapofika itabidi aweze kumlewaza kidogo na kumfanya aweze kuwa na furaha. Kumbuka wasichana ni rahisi tu ukiwapa kile kitu ambacho wanapenda kwa wakati huo. Yani hapa namaanisha kwamba ukipita labda kwa mfano njiani ukakuta gari imesimama, alafu ukakuta ule mwanamke labda kaishiwa mafuta mle kwenye gari, halafu wewe upo na pikipiki au hata upo na baskeli, ukamwambia sikilizia dada, naenda kuchukulia mafuta hapo sheli, sio mbali kidogo, sikilizia. Halafu ukaenda ukachukua hata lita mbili, Ukamletea, ukamwekea kwenye gari, ukamwambia nenda, lazima yule mdada atakuona wewe ni wa thamani sana kwa sababu umemsaidia kwa kipindi kile. Kwa hivyo wasichana ndio walivyo. Kwa kipindi hicho wanakuona mtu wa thamani sana kwa sababu ndio hivyo. Lakini kwa hivyo kwa upande huu Tom anakuja kujidhihirishia, yani kuonesha nafasi yake kwamba yeye ni mtu wa thamani, anamthamini na nini kutokana na hali anayopitia, kitu ambacho kidogo kitamfanya Tina aweze kuona kama na hapa pia ni sehemu salama ambapo anaweza kadumu na kaishi. Lakini huu ni mpango mzima wa Amina, ndio mpango anaopanga, lengo zima ikiwa ni kuweza kuhakikisha anamletea shida au anasababisha huyu ambaye ni Tina analipizwa kisasi. Sasa pia tumeweza kuona mambo mengi kweli kweli, hasa mama yake na Tina akijaribu kuongea na mfanyakazi ambaye ni Zuu. Wote wamejaribu kuongea, lakini pia aliweza kuongea na Tina mwenyewe. Huyu mamake na Tina anaonyesha wazi kwamba yeye amependa sana kutokana na Kelvin kuweza kuondoka. Kafurahia juu ya kile kilichotokea kuweza kuondoka. Kafurahia sana sana. Lakini pia ukijaribu kutazama pia jinsi ambavyo alikuongea na mfanyakazi, naye pia kaonyesha wazi kwamba kafurahia kitu kama hicho. Lakini kumbuka ule Zuu akamwambia kwamba wewe ndio umesababisha aweze kuondoka, ikabidi aweze kuruka huo mshale na kukwepa. Mambo mengi kweli kweli. Basi nikwambie tu kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Kama kweli umekuwa ukifurahia, hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Lakini wakati huu nikualike nikwambie tu kwamba mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli, na ndio maana episode hizi zinarushwa kila siku kila siku kila siku, una enjoy kila siku, unapata burudani. Kikubwa iwe movie moja nzuri sana ambayo itakuwa imenoga kinomanoma. Huko tukiendelea kutazama ni kwamba hapa yajao ni kwamba huyu ndugu yake na au rafiki yake na Maya ataenda kumwambia direct, kisha wataanza kuwa makini na kuweza kumfuatilia Maya na kumfuatilia Pipi. Baada ya kumfuatilia, mwisho wa siku atajidhihirishia kitu ambacho kitaonyesha wazi kwamba ni kweli huyu rafiki yao sio mtu mzuri, sio mtu mzuri. Basi kwa leo tuishie hapa, tukutane katika hatua inayofuata. Hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa kuwa na mimi. Hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Asante. Hili ni tatizo kubwa sana kwa Pipi kwa sababu rafiki yake na Maya ameweza kumuona, lakini kumbuka huyo rafiki yake na Maya alimwambia kwamba Maya kwamba kikulacho kinguoni mwako, manake alikuwa ameshakwisha kuziona dalili kadhaa na sasa ameweza kujithibitishia. Kwa hivyo kwa sasa hata akimwambia moja kwa moja Maya kwamba hao watu wana mahusiano, basi itakuwa ni rahisi kuweza kumuelewa, lakini pia italeta pressure sana kwa upande wa Pipi, kwa sababu Pipi utakumbuka kabisa ndo hivyo anaishi kwa Maya, kwa hivyo anamtegea Maya kwa kila kitu, lakini ndo hivyo anamwibia mpenzi huyu hapa. Kwa hivyo hii inaweza ikawa msaada mkubwa sana kwa upande wa huyu kijana ambaye ni Nelly, kama anahitaji aweze kuendelea na mpenzi wake Maya. Hii pia inawezekana ni sababu kubwa sana kwamba sababu kubwa iliyosababisha aweze kuachana ni Pipi, lakini pia hii inaweza kuleta shida kwa upande pia wa Maya kwa sababu rafiki yake ndio kasababisha haya. Lakini yote kwa yote bado tupo, hasa kwa upande wa Mr. Kelvin. Kelvin ameonekana kushangaa sana na kucheka na kuona kwamba ya kwake ni madogo. Ameona kwamba ya kwake kidogo yana nafuu kwa sababu ameweza kuona jambo ambalo limemshangaza. Je, unahisi atamwambiaje Nelly? Wataongea nini kuhusiana na Nelly, au Nelly atamdanganya vipi? Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambapo utapata nafasi ya kuweza kupata uchambuzi kwa kina. Kitu cha msingi ni kwamba kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufika hapa, basi nikwambie tu kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Baada ya hao machache, basi nikualike moja kwa moja kama nilivyokujuza, hii ni Bongo Movie Network, na hapa tupata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia matukio kadhaa, lakini kitu kikubwa zaidi hii ikiwa ni Bongo Movie Network, yani Bongo Mtandao. Sisi mtandao wetu ni kuweza kufahamisha yale yaliyopo nyuma ya pazia, lakini pia kujuza yale yajayo, ni kipi kilichopo kwenye script, ni yapi yanayokuja, lengo kubwa ikiwa kuweza kukupa uhondo na kuweza kukupa uhalisia, ili kusudi pale utakapotazama episode ujue ni kipi kinachojiri. Tumeweza kutazama katika hatua iliyopita matukio mengi kweli kweli, hasa tukijaribu kutazama jinsi gani ambavyo sini iliyopita aliweza kuondoka mzee mkubwa ambaye ni Kelvin, lakini pia kuondoka kwake inaonekana na mawazo, lakini sidhani kama na mawazo hayo ambayo Nelly alikuwa anayafikiria. Mawazo yake ni kwamba jinsi gani